Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nadhani hicho ndio inatakiwa kiwe kichwa cha habari pia, kwa sababu biashara hizi tumeshazoea. Hata mtu akitamka Vunja Bei ana sign contract, labda anajua atakuja baba fulani mtu mzima ambaye atakuwa yuko serious na biashara, lakini sisi tuko very serious na tuta prove kupitia sisi ili serikali pamoja na taasisi zingine kubwa ziweze kuinvest kwa vijana. Kupitia mkataba huu tutaonesha ubora wa kazi yetu. Kwa hiyo tunaamini tuna inspire vijana wengi, lakini pia vijana hii iwe kama hamasa kwao, wasiogope kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hichi kwetu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru Simba kwa hilo tena, lakini nigusie kidogo sasa kwenye distribution network ambayo tunaenda kuitengeneza. Before kumekuwa kuna shida sana kwenye upatikanaji wa jezi. Wakati msimu ukishaisha pre-season, tunaanza kwenda kwenye msimu, kabla tujafika kwenye Simba Day, mara nyingi unakuta jezi zinawahi kuisha, jezi hazipatikani. Mtu aliyepo Kigoma anasubiria mwezi mmoja ndio apate jezi. Sisi tuna maduka mpaka siku ya Simba Day au ile Simba Week tutakuwa tuna tayari tushafungua maduka ambayo yanauza 13 na tunaendelea kufungua maduka. Kwa hiyo siku tunazindua tuna jezi yetu, siku ambayo tuna launch jezi yetu ni siku hiyo hiyo mtu aliyopo Mwanza atapata jezi kesho asubuhi, mtu aliyopo Kigoma atapata jezi siku inayofuata. Kwa hiyo tunaamini tutaujaza uwanja siku ya Simba Day ukiwa una rangi nyekundu. Na mkataba huu kama alivyosema Barbara, ni mkataba ambao pia umezaa watoto. Sisi hatuendi kufanya biashara ya kuuza na kununua, lakini tunaenda kufanya biashara ya ku add value kwenye brand ya Simba, kama ambavyo Simba tunaamini inaenda kutubeba sisi tukawe wakubwa mara tatu nne ya vile tulivyokuwa. Mkataba huu pia unaturuhusu sisi kama kampuni, tumepewa mamlaka na club ya kusimamia events zote ambazo zile creative events ambazo zote zinafanywa na Simba. Kwa hiyo kama Mtanzania una idea yoyote, unaamini kuna event fulani itafanya vizuri ama itaweza kujenga na kukuza brand ya Simba, basi unakaribia kwetu, tuletee proposal, tutakaa chini na wewe, tutaisubmit kwa sababu ipo upon the discretion of the Simba's management. Kwa hiyo tutawapelekea, wakiapprove, basi sisi tutafinance na tutaisimamia. Lakini pia Simba wametupa pia mamlaka ya kufungua maduka yenye brand ya Simba tukaiunganishe na brand ya Vunja Bei. Wametupa mamlaka ya kufungua mobile shops popote tunapokwenda, tuwe tunaenda nao. Kama tuna game Mbeya, basi na gari ya Vunja Bei yenye duka lile linalotembea litakuwa linafuata nyuma. Kwa hiyo wewe kama uko njiani katikati, unajua kabisa hatuwezi kufungua duka labda Chalinze. Siku ukisikia kuna game Morogoro, basi simama barabarani, gari zetu zitakuwepo, zitakuletea jezi pale pale ulipo. Na pia tunaenda kutengeneza vitu vingi. Hatujaambiwa tunaposema definition kwenye mkataba inaposema kuhusu product, haijaelezea jezi, t-shirt, imeelezea vitu vingi. Lakini tunatengeneza mpaka kasha la simu, cover la simu, tunaenda kutengeneza miwani, saa za Simba, kofia, soksi, viatu, mabegi, a lot of stuff ambazo siwezi kuzitaja zote hapa. Kwa hiyo sisi tuwashukuru Simba kwa kufanya mkataba uwe mpana, kwa sababu pia unatufanya sisi kwenda kutengeneza mapato na kulipa kodi hapo baadaye. Mimi niseme kwa machache hayo.